Nahodha VincentAteya, Lincoln Njogu, JamilaMohamed, Francis Gachuri. Ni kikao cha Jambo Kenya.
Majukumu ya mbunge ni yapi? Majukumu ya mbunge ni matatu kisheria na kikatiba: ni kuwakilisha, kutunga sheria na kutathmini matumizi ya fedha za umma, yani oversight. Unaona, hakuna mahali mbunge ameambiwa kazi yake ni kuchangisha pesa, ni kutoa pesa kwenye harambee, ni kulipa bill za hospitali, ni kujenga barabara na mambo kama hayo.
Gachuri, wacha nikwambie hivi. There are jobs ambazo ni talent oriented.
Aha.
Kuna zingine ni appointment.
Aha.
Na kila job iko na description yake.
Aha.
We cannot say because Victor Mugubi anacheza ball ng'ambo England, analipwa let's say 10 million a week. Hata striker wa FC Kenya au analipwa 10 million per week. Angalia mazingira, angalia safari alienda Victor Mugubi na vile ambavyo Football Association ya England inamanejiwa, si ndio? So hatuwezi sema kwamba ati kila mara tukiongea kuhusu mambo ya wabunge wanatuletea mfano zingine ambazo haziandamani. Kitu cha kwanza, mbunge anakuja anaenda bungeni kufanya nini? You are going to serve Kenyans. Kuna job zingine ni kama mwalimu wa primary, wewe unasema unataka kupata mshahara wa mwalimu wa university lecturer because they are earning the same. Mazingira ni tofauti na hali ilivyo. We have some of these parliamentarian ambao wamefanya law. Then wa apply waende kuwa lawyers if they want to get the money as zile ambazo wanafaa kuwa.
Inakisiwa kwamba
We cannot be comparing kila wakati tukianza ati wabunge tukianza wanaanza kusema ati na mbona wale wanapata. It's like a firstborn. Wewe ulisoma ukafika form 4 ukaamua utaenda kufanya mechanic. Then your siblings wale wadogo, jamaa akachapa A akaenda kufanya medicine, sio? Alafu yeye akaamua mimi nitakuwa daktari. So kila siku naanza kuambia babako, lakini sina nini unamfanyia hivi. Yeye akilipwa fee ya university because anafanya medicine for 7 years na kadhalika. That is the path that he followed. This parliamentarian wanafaa kuanza kujua kitu ya kwanza, they are serving Kenyans. They are not there to make money. Mtu ambaye ameingia kwenye let's say judiciary na kadhalika, hawa wamekuwa professionals. Let me ask you, shule gani mbunge huenda? Sisi hapa hatuwezi kuwa tunaamka kila wakati tunaambia chairman tuongeze mshahara, tuongeze mshahara. Unaambiwa hiki ndio kitita chako, jaribu kujipanga kulingana hapo. Ikiwa we uliingia bungeni kwa kuhonga watu ama kuambia nitawafanyia, then wafanyie ukitoka hapo, that's your own problem. Even some of us tunasaidia harambee, tunasaidia kusomesha watoto, tunasaidia kuinua, but we never come back kuambia mdosi wetu hapa ati because wewe unaitwa harambee nyingi niongeze mshahara.
niongezee mshahara.
Lakini every day atoko tunaamka leo house allowance, leo sitting allowance, leo standing allowance, kesho kutwa nini na nini. No.
Tatizo ni kwamba kuna ukweli fulani ambao hatusemi, na ukweli ambao hatusemi ni huu.
Eh? Upi?
Unajua wote ambao, kwa nini tunalalamika kwa sababu wabunge wanajiongezea mshahara? Ni kwa sababu wanavamia kapu la taifa, sivyo? Wanaingia pale na kutoa pesa zetu ambazo tunalipa, wanajipatia, ni sawa sawa, wanavamia pale wanazichukua, sivyo?
Wanajipatia.
Lakini mbona hatuteti? Kwa sababu pia katika executive, katika judiciary pia wanafanya vivyo hivyo, wanavamia.
Huwa hawajipatii,
Ngoja, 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 ngoja,
Wanapewa na
wanapewa.
wanavamia pale pale. By the way, unajua SRC pia inafaa ije na iseme ukweli wa mambo.
Yes.
Mbona hawakutangaza? Ngoja, mbona hawakutangaza hiyo siku? Je, kuna pesa ambazo mawaziri wanalipwa shilingi 300,000 kila mwezi ambazo wanasema ni special allowance pia na haijatajwa.
It is okay.
Unajua kama kesi ya mtu mbaya na kesi ya mtu mzuri ziwekwe pamoja, zilainishwe. Kwa mfano tuseme hivi, ngoja, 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 ngoja.
What we are saying, Gachuri, hapana. Kile tunasema, wewe mwenyewe unajifunga kusema wanapewa na CRC hawajipatii, ubunge wetu wanajipatia.
Hold on. Ngoja. Problem so shida ni ili ndio tujue sisi wote, kwa sababu hakuna wabunge hawajilipi na pesa zao, judges hawajilipi na pesa zao, executive hawajilipi na pesa zao, wanajilipa na pesa zetu wote.
Why?
Gani? Pesa za?
Kwa mfano wabunge walijipatia house allowance ya 250,000 shillings, sivyo?
Yes.
Hizo pesa zilitoka wapi?
Kwa bajeti ambao walijitengea wao kwa mwaka huu wa kifedha.
By the way, hizo pesa kama hamjajua, walimwandikia PS wa National Treasury na wakaattach uamuzi wa jaji Chacha Mwita wa mwaka jana mwezi Oktoba, na wakampelekea Treasury Principal Secretary Kamau Thugge na akawalipa.
Chacha Mwita wa mwaka jana.
Lakini kwa nini walilipwa?
Gachuri.
Si basi national government iseme hatulipi.
Gachuri. Gachuri, listen.
Bunge haligenerate pesa zozote. So bunge halina pesa.
The same parliament, let me tell you this, Gachuri, the same parliament has the power ya kwenda kusema
SRC.
SRC pia nyinyi mnafanya makosa.
Exactly.
Wao kazi yao ni kufanya nini?
Kikao cha Jambo Kenya, ulingo maalum wa kuchambua.